Vipi?
Visiga, hasa nimefanya. Yaani nimefanya na naona hatari mbele yangu.
Kavumba, usitaki kuniambia kuwa umefanya kama ulivyoniambia.
Sasa mimi ningefanyaje Visiga? Mimi nilivyoelekezwa ndivyo nimefanya. Hasa nisingefanya ingekuwaje? Na bahati mbaya namaliza tu kufanya, yule mtoto kakurupuka, kelele kelele za kutosha, nikaamua kukimbia.
Kavumba, hivi akili yako kweli inachaji kweli ndugu yangu? Eh? Ulifikiria kabla ya kutenda? Kavumba, hapo ushajiingiza kwenye matatizo rafiki yangu. Haya, umeona sasa? Wewe una amani hapo ulipo? Umeshakimbia nyumbani kwako. Na usichokijua hapo ulipo wewe, serikali lazima ikutafute.
Sasa Visiga, hebu usinilaumu juu ya kufanya mimi, sawa? Mimi nimekuja kwako kuomba msaada.
Unasemaje? Msaada gani unaotaka kwangu mimi? Umeshaharibu nyumbani kwako, wewe utajua mwenyewe na matatizo yako. Nisitaki matatizo hapa kwangu. Nilikukataza kabla hujatenda ndugu yangu. Mimi usiniambie hayo mambo. Nakwambia tena, usiniambie hayo mambo. Kama umeshafanya ni ya kwako. Hivi unajua kama ushaharibu ndoa yako hapo ulipo? Sina cha kukusaidia. Na kwanza hebu hey, inuka, inuka bwana, nipe kiti changu.
Shem.
Karibu.
Asante. Samahani shemeji. Nilikuwa namuulizia rafiki yako, sio alifika huku.
Rafiki yangu? Rafiki yangu nani? Maana mimi nina marafiki wengi.
Kavumba namaanisha.
Kavumba hajafika. Vipi, kuna shida?
Kuna shida kubwa. Tena kubwa tu. Kavumba amembaka mtoto wangu.
Kama amebaka, hayo mambo mimi hayanihusu. Mimi kwangu hajafika kabisa hapa. Alafu kingine, wewe ulinikataza mimi urafiki na Kavumba. Ukadai kuwa nitaharibu ndoa yenu. Sasa leo kabaka unakuja kukimbilia kwangu. Kwa hichi ndio kituo cha polisi?
Lakini shemeji, hii ni shida ambayo mimi imenikuta. Ungenisikiliza basi japo kidogo na sio kunishutumu.
Mwanzo ulivyonikataza urafiki naye ulikuwa hujui kama utapata shida. Sasa mimi sina msaada wowote. Kama sijui kabaka, sijui kafanyaje, mimi sijui. Na hapa kwangu sio kituo cha polisi. Nisije nikasikia hapa unakuja unaniambia sijui kabaka, sijui unisaidie nikamtafute. Mimi sina msaada wowote. Kama ulivyonikataza ni sio rafiki naye, sio rafiki yangu. Naomba uondoke. Ondoka mama.
Mdogo wangu, nina shida. Nina matatizo makubwa sana mdogo wangu. Sina kimbilio sehemu nyingine zaidi ya wewe ndugu wangu. Wewe unajua utafutaji wangu mimi nilivyo. Nimekwama katika utafutaji wa pesa. Mimi sina haja ya kukuficha. Baada ya kuwa biashara zangu zimegoma, nimeamua kwenda kwa mganga. Nimeenda kwa mganga kuchukua ndago kwa ajili ya kupata pesa, biashara zangu ziende kirahisi. Lakini mganga akanipa sharti moja, nitafute msichana aliye bikira. Kiukweli Hangaika huku na kule kutafuta msichana bikra, sijafanikisha. Lakini Mungu alivyokuwa na makusudi yake, mke wangu mtoto wake wa kwanza kumbe ni bikra, kamleta nyumbani. Katika mazungumzo ya yeye na mama yake ikasemekana kwamba mtoto ni bikra, hajawahi kabisa kukutana na mwanaume. Mimi pale pale nikaipata chance, nikasubiria mama yake amechoka, basi nikamuinda, nikamuinda, nikamweka kwenye target 18, lakini sharti nilokuwa nimepewa, hatakiwi kupiga kelele na watu wakasikia. Bahati mbaya wakati namalizia, mama yake kumbe amekaribia. Hapo Hamadi mama yake amesikia na kila kitu kiko wazi. Hapa nilipo damu yake ninayo, natakiwa niipeleke kwa mganga, lakini kwa mganga natakiwa nipeleke siku ya Jumanne. Kutoka leo mpaka Jumanne kuna siku 3 hapa katikati. Hasa siku 3 sina pa kuishi, sina pa kukaa. Nimekuja kwako nisaidie hifadhi ya siku 3 tu, mdogo wangu, nijihifadhi hapa kwako ili niweze kuipeleka ile damu. Mimi nikitajirika, mimi kaka yako nikitajirika, mdogo wangu, cha kwanza lazima nikujengee nyumba. Nitakufanyia kitu kizuri mdogo wangu, hifadhi siku 3.
Kavumba, yani umembaka mtoto wa mke wako. Ni tamaa gani za mali ambazo kwa akili yako ya kawaida kawaida mtu akakushauri ukambake mtoto ili upate mali? Labda mimi nikwambie jambo moja. Sikutegemea kama ndugu yangu ungewaza kiasi kama hicho. Unaniona mimi mdogo wako natafuta, namtegemea Mwenyezi Mungu. Nahangaika kila siku kukicha, nategemea kuna siku Mwenyezi Mungu atanipa, lakini sio kuyafosi maisha. Umeona sasa, umekuwa kama mwizi. Unakuja kwangu unataka msaada. Sasa hivi unaweza ukaona kuwa hilo tatizo lipo kwa upande wako, lakini tayari hilo tatizo lipo hata kwenye upande wa familia. Hata mimi tayari nimeshadhalilika, kwa maana inaonekana kabisa kama wewe unafanya hivyo, mimi mwisho wa siku sitoweza kushindwa kufanya kitu kama hicho. Ila kwa sababu wewe ni damu yangu, siwezi kujua nitakupeleka wapi zaidi ya kukusaidia. Mimi nitakusaidia, lakini sasa lazima kwanza nizungumze na mke wangu. Unajua kabisa hapa nyumbani mimi siishi peke yangu, naishi na shemeji yako. Kitu chochote ambacho nakifanya lazima nimshirikishe. Kwa hiyo sasa subiri nizungumze na shemeji yako, kisha nitakuletea majibu. Mke wangu bwana, shemeji yako amekuja.
Ah, shemeji, basi ngoja nichume chume mboga hapa tukapike ugali.
Hakuna haja sana, lakini shemeji yako bwana amekuja na matatizo.
Matatizo gani tena?
Kakaangu bwana ana matatizo makubwa. Tena ninavyokuambia matatizo makubwa ni matatizo makubwa sana. Sio ya ugonjwa, lakini ni matatizo makubwa. Mke wangu, shemeji yako amebaka.
Mtume Rasuli. Si ana mke yule? Tena mkewe mzuri tu. Anadaika na nini jamani? Yaani nilikuwa namuona wa maana yule kaka.
Alafu sasa mke wangu, mbaya zaidi, mara 10 angekuwa amembaka labda mtu mzima, tukajua tamaa zao, wamelewa mapombe huko akaamua kufanya vitu vya ajabu. Kibaya zaidi ameenda kumbaka mtoto wa mke wake.
Mtume Rasuli. Ina maana mkewe hamtoshi mpaka ameamua atembee na mtoto wake? Au kwa sababu sio mtoto wake? Lakini nyinyi wanaume nyinyi mna tabia za ajabu.
Mke wangu, na mimi pia ndo najiuliza kama hivyo. Lakini sasa jinsi alivyonielezea ndo nikamuelewa. Yule bwana alienda kwa mganga. Masuala ya utajiri, mali za tamaa hizi. Ameenda kwa mganga, amepewa masharti. Ameambiwa ambake mwanamke ambaye ni bikira. Sasa yeye kutokana na upumbavu wake, baada ya kuchunguza chunguza, kuja kugundua mtoto wa mke wake ni bikira, akaamua kumfanyia hicho kitu. Kilichonishtua zaidi, ameniambia amekuja na damu za yule binti, anataka kuzipeleka kwa mganga.
Mganga amempa siku 3 ndo azipeleke zile damu. Sasa baada ya kuona kwake kimenuka, ndo akakimbilia kwangu. Alichojia sasa, anaomba msaada mimi ni muhifadhi ndani ya hizo siku 3.
Kwanza mtu amembaka mtoto wake, leo ukamchukua. Kwa hiyo wewe shirika la msaada au vipi? Naomba unisikilize tena, unisikilize vizuri kuingia akilini.
Ngoja kwanza mke wangu. Sasa mke wangu usifike mbali, kwa sababu labda nikwambie jambo moja. Yule kakaangu ndo ameniachia mimi ziwa kutoka yeye na kuja mimi. Anapopata tatizo lolote mimi ndo mtu wa kwanza kumsaidia. Sasa unataka nimtenge ndugu yangu kweli mke wangu?
Sasa chagua haya, kukaa na kaka yako mbakaji na wewe ili uwe mbakaji, au kukaa na mimi mkeo. Usiniletee mimi mambo ya kipuuzi. Hebu naomba nipishe hapa.
Shemeji yako amekataa kuhusiana na hili swala. Amesema haiwezekani na haitowezekana. Kama kuna sehemu nyingine ya kukupeleka nikupeleke, ila sio kwenye nyumba ambayo nimejenga mimi na yeye.
Manyuka, wewe ni mdogo wangu, kumbuka damu ni nzito kuliko maji. Kweli mimi kunihifadhi siku 3 mdogo wangu? Mimi ni kaka yako ujue, tena kaka wa damu. Hebu nisaidie basi mdogo wangu, mimi nikitajirika, nimekwambia nitakujengea nyumba, nitakununulia hata gari mdogo wangu, basi nihifadhi mdogo wangu.
Nalijua hilo Kavumba, lakini unajua kabisa kila nyumba ina masharti yake, na ndio maana mimi nikaoa. Sasa mwisho wa siku siwezi nikampinga mke wangu kwa sababu ya kukusikiliza wewe. Wewe ni ndugu yangu. Ingekuwa jambo la ugonjwa ningesema kweli, ningeshindwa kwa kukupeleka, lakini hilo jambo la tamaa, Kavumba, cha kufanya mimi naweza nikakusaidia mawazo, lakini sio kukusaidia wewe kukaa hapa nyumbani. Mke wangu kiukweli amekataa, na mimi siwezi kumpinga mke wangu. Cha kufanya tu tafuta namna nyingine. Hapa kwangu limeshindikana.
Nimeota ndoto.
Ndoto?
Ndiyo, nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto gani?
Nimeota kaka amebaka.
Eti nini?
Amebaka.
Leta maji wewe.
Hivi shemeji yupo?
Shemeji yako ametoka.
Unajua nimeshtuka sana kumuona huyu binti hapa, kwa sababu alikuwepo kwenye kitu ambacho kimenitokea. Labda nikwambie jambo kakaangu, mimi usiku wa kuamkia leo nimekuotea ndoto. Ndoto niliyoota imenishtua sana, ndo ambayo imenifanya nikurupuke nifike hapa kwako. Sidhani ni kweli au labda ni ndoto tu ya kawaida. Kakaangu, nimeota ndoto umembaka huyu binti yako.
Hey. Manyuka, hebu sote ndoto zingine ambazo hazileti maana. Mimi nimbake binti yangu huyu ninavyompenda vile, huyu ni kama mwanangu. Hizo ndoto zingine ni bla bla tu, hebu achana nazo basi.
Kaka, unajua kuna ndoto unaweza ukaota ukasema kabisa hii ni ndoto, ukachukulia kawaida, lakini sio hii ndoto ambayo nimeiota mimi kakaangu. Yaani wewe umeenda kwa mganga, kutokana na ugumu wa maisha umeamua wewe kwenda kwa mganga. Ulivyoenda kwa mganga ukapewa masharti, utafute mwanamke ambaye ni bikira na ufanye naye mapenzi, alafu ile damu yake utakayofuta na kile kitambaa umpelekee mganga. Na hichi nilichokiona mimi, hilo jambo umelifanya kwa huyu binti ambaye ni mtoto wako unaoishi naye hapa nyumbani.
Manyuka, hiyo ni ndoto, tena ndoto yako ni mbaya, kwa sababu binti yangu tayari ana mchumba na huwa mara nyingi anakwenda kulala kwa mchumba wake. Sasa amekuwa bikira lini? Hiyo ni ndoto tu Manyuka, ndugu wangu. Basi mimi nitampigia bi mkubwa nimuulize hiyo ndoto ina maana gani. Kama binti ana mchumba wake na huwa anakwenda kulala kwa mchumba wake, alafu leo namuota kwamba ni bikira. Sijui.
Unajua kaka, sidhani mimi ninauelewa kiasi gani, lakini ninachojua kuna ndoto nyingine huwa ni za kweli. Kwa hiyo mimi nakupa tu kama angalizo, labda hata kama una chembe kidogo unaofikiria kufanya hicho kitu, naomba uachane nacho. Lakini kama ikiwa ni kweli ni ndoto kama unavyozungumza wewe, sawa, lakini inanitia wasiwasi sana.
Nimekuelewa mdogo wangu, nimekuelewa vizuri sana. Basi twende kazini.
Sawa.